Hepi, maisha gani sasa haya ambayo nimechagua? Hebu angalia ninavyoishi huku. Naishi sijui kama mtu aina gani. Sasa hivi si ungenikuta nimekaa pale kwa Otto, afadhali hata ningekula ugali. Hebu angalia nilivyokaa huku mafichoni. Kwa nini imetokea hivi? Kwa nini watu ambao ninakuwa nao karibu Hepi wananiangusha? Nilijua kabisa huyu Festo angenisaidia, lakini angalia sasa ule mzee ameshatoroka. Na sasa hivi najua tu kwa kimbelembele cha ule mzee na kwa jinsi ambavyo tulimtesa, lazima awe amefungua kesi. Hepi, nitaishije mimi? Na nikisema nimwite Claudia namna ambavyo alivyo careless, lazima nikamatwe. Na Hepi siko tayari kwenda gerezani sasa hivi. Inabidi niendelee kujificha. Nitaendaje gerezani sasa hivi? Hepi, sitokwenda gerezani. Nitajificha mpaka kieleweke na nitakula unyama unyama. Lazima niamue maisha yangu mengine. Sio lazima niamue kwa kuishi kwa kumtegemea Festo au kwa kumtegemea Otto. Na wote ambao wameniumiza, ninakuja kwa ajili yenu. Oh, nimepata idea. Naweza nikamtumia Claudia akaniletea chakula sehemu, lakini hataiona sura yangu kwa sababu yule mtoto wangu wakimbana kidogo tu ni rahisi kusema mahali ambapo mama yake yupo, na sasa hivi siko tayari kujitokeza, ama zangu ama zao. Kilio changu chote ambacho nilicholia sio walionikwaza zamani wala walionikwaza sasa hivi. Lazima, lazima niwanyooshe. Haiwezekani yani iwe hivyo tu. Inaishiaje hivyo? Haiwezi kuisha. Lazima Hepi nilipe kisasi. Lazima niwalipize kisasi walionilaza barabarani. Ninakuja kwa ajili yenu wote ambao mmewahi kunitesa, ninakuja kwa ajili yenu. Lazima nilipe kisasi. Babu, shikamoo. Nafurahi kwamba umerejea nyumbani salama. Babu, nilikuwa na mawazo. Unajua kabisa jinsi ambavyo ninavyokupenda babu yangu. Ulipoteaje? Huyu Hepi alitaka, kwa nini alitaka kukuua babu yangu? Wakati alijua dhahiri kwamba we hauna mali. Mali tayari ulikuwa umeshatuandikia sisi. Kwa nini atake kukuua? Babu, pole kwa mapito ambayo umepitia kwa ajili yetu. Kwa sababu kama usingetuandikia sisi mali, Hepi asingekuzuru. Pole babu yetu. Ulitupenda, upendo wako ndo ambao umekufanya wewe ukaanza kuteseka. Hata baba hajajali. Hicho ndo kinachonishangaza. Baba yani yupo tu, utasema kama mzigo. Yaani nasikia aibu kusema hata ni baba yangu. Kwa sababu haiwezekani babu umepata matatizo, baba amekaa wala hata kujisumbua isumbui. Anasema eti umeenda kwa bibi mdogo. Wakati tokea amekuwa hajawahi kukuona wewe ukiwa na bibi mdogo. Mimi mwenyewe sijawahi kusikia hivyo babu. Pole babu kwa matatizo.
Marahaba mjukuu wangu, huyo baba yako nafikiri ana akili timamu, ndio maana anaenda kuokota jambawazi. Nani angejua kale ka mwanamke ni kajambawazi, tena kajambawazi sugu, kwa sababu kanashirikiana na wenzake. Yaani nilimwona huyo ana ndevu, huyo ndo ambaye alinikamata wakaniweka kule kwenye lile lishimo, sijui ni shimo gani hata. Yaani kama hakuja yule mke wa babako yule mwingine ambaye nilikuwa nafikiri ni mcharuko, hey, nisingetoka, nisingepona nakwambia. Na nilikuwa nimeshajitolea tayari autoe tu uhai wangu, kwa sababu mzee Grayson mimi nisingekubali kumpatia chochote. Yaani ni bora nife kichujaa na kufacha. Yaani kwanza ningejua kwamba eti nimempatia ule mali alafu ndo nikafa, yei, ningefufuka huko, kichwa kingetoka huko kwenye jeneza kikanena kwa lugha. Hey, hey, mngeogopa. Wacha kabisa, mizimu ya kwetu ingesimama. Wewe jukuu wangu, he? Nimerudi sasa nyumbani, wacha ku
Ila babu, kwa nini huyu mke wa baba afikiria kwamba wewe utamwandikia mali? Kwani ni mtoto wako? Babu, ama una mtoto hujawahi kutuambia babu? Ama kuna siri ambazo labda zimefichika? Hata kujaje kudai mali katika ukoo wa bwana yake? Hapo ndo ninaposhangaa. Unajua tamani kitu kibaya sana. Babu angalia, angekuumiza sasa. Ningefanya nini mimi babu? Ningekukosa babu yangu. Nikija hapa unanipigia story, nikija unatupa chakula, babu umetupa mali, babu umetuheshimisha. Nani ambaye anaweza kutuheshimisha kiasi hiko? Hakuna. Hata baba yetu ameshindwa, akatufukuza mchana kweupe bila hata kujali, na alitufukuza tukiwa na bibi. Sasa babu ungeondoka, unajua wewe ni kama baba yetu. Ungeondoka tungeishi vipi? Mimi na mdogo wangu Josephine. Yaani najaribu kujiuliza, na kila wakati nikijiuliza nasisimkwa babu. He.
Usijali mama, tayari tumeshasema polisi wanamtafuta mhalifu mkubwa yule. Eh? Utasema ni mtoto wangu, ijapokuwa nilishawahi kuwa na mtoto, lakini hawezi kuwa na roho ya kikatili kama yeye.
Bibi yako alishindwa kupata ujauzito kutokana na matatizo ya hapa na pale. Alikuwa na uwezo wa kupata mtoto mmoja ambaye ni baba yako, na mimi nilikuwa nataka mtoto mwingine. Kwa hiyo tulikubaliana na bibi yako, nikaenda kutafuta kama mwanamke kadogodogo huko, nikazaa nako. Pole, sikuwahi kuwaambia wajukuu zangu, lakini hii ninawapatia leo. Nilishawahi kumwambia baba yako, na hisi ndo maana baba yako ana hasira na mimi kiasi hiko. Sasa yeye anapata hasira, ni mke wangu. Mke wangu alikubali tukazaa. Yupo shangazi yako, lakini sasa mama wa huyo shangazi yako aliondoka na yule mtoto akiwa mdogo. Nilitamani kuwa na watoto wawili, watatu, hata wanne. Baada ya bibi yako kupata matatizo katika kizazi chake. Kwa hiyo nilipopata huyo mtoto wa kike nikasema basi tutamlea mimi na bibi yako. Na bibi yako alikuwa tayari kuweza kumlea kwa sababu aliniruhusu mwenyewe nikatafute mtoto mwingine. Lakini sikuwahi kumuona huyo mtoto wangu, yaani nilimuona akiwa mdogo, sikuwahi kumuona tena katika uso wa macho yangu. Sijui yuko wapi, sijui anaishi vipi, sijui anakula nini. Na mama yake alikimbia kabisa na akahama huu mkoa baada ya kumwambia kwamba nataka nimchukue mtoto niende nimpeleke shule akasome. Sikuwahi tena kumuona. Kwa hiyo shangazi yako najua yupo, ipo siku atakuja atawatafuta, na yeye nimemwandikia vitu vyake. Lakini mjukuu wangu, bado haipaswi baba yako kunichukia. Yeye si mke wangu. Mimi na mke wangu tumekaa chumbani tukazungumza. Yeye ni mtoto tu na alitakiwa kusikiliza. Alitaka abaki mwenyewe. Kwa ubongo ule wa baba yako, ule ubongo ambao yuko nao, sijui ana ubongo wa jogoo, sijui ana ubongo wa tetea, sijui ana ubongo wa aina gani. Yaani ka ubongo ni kadogo, sijui yani wa aina gani yani. Otto ni mjinga, mjinga kabisa.
He? Babu. He? Tumtafute shangazi yangu huyo. Kwa nini tusimtafute? Tukajua yuko wapi? Babu, siku hizi kuna njia nyingi sana za kuweza kuwatafuta watu. Tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii, tunaweza tukatumia redio, tunaweza tukatumia vitu vingi sana ili tuweze kuwapata. Babu, hii siri ulipanga kutuambia lini? He? Sikujua kama nina shangazi. Nilijua baba yangu tu ndo ambaye ni mtoto wako pekee. Kumbe yupo shangazi. Natamani sana siku moja niweze kumwona huyo shangazi. Na ninatamani shangazi aweze kukutana na wewe babu yangu. Ajue amepata baba. Baba ambaye anajielewa na mwenye upendo wa dhati, sio kama baba yangu mimi ambaye aliweza kutufukuza watoto wake bila hata kujali.
Fatuma Kibadule, kwa hiyo ulikuwa unanificha eh? Ulikuwa unanificha, ulikuwa unajua mahali mzee yupo, unajidai hapa, unazunguka, unapita kulia kushoto eh? Sasa hivi umejidai eti umeenda kumwokoa mzee, kumbe njama yako wewe na Hepi ilikuwa ni moja tu. Yule mzee mlikuwa mmemfungia mfanye nini? Nyinyi hamjambaka yule mzee, hamjambaka kweli. Na nikisikia mtu anatumimba anatapika tapika, yaani nitapanda huko kichwani. Haiwezekani. Yule mzee hataki kuleta mtoto mwingine, niko mimi Otto, Otto peke yangu ndo nataka niwepo mpaka mwisho. Na hizo mali akianguka leo wote aliowagaia nitazichukua, ni mali zangu, kwa sababu mimi pekee ndo mtoto wa yule mzee. Wewe Fatuma Kibadule, nikuulize, huyo mhalifu mwenzako yuko wapi? Manake wewe ndo unaweza ukajua huyo mhalifu mwenzako yuko wapi eh? Alafu umekuja umekaa hapa, yani kama vile hakuna kitu kimetokea, si ndio?
Kweli ukisikia mabozongo kumbe mabozongo yapo. Hey, ndugu zangu njoeni mumuone huyu bozongo. Mimi nikajua bozongo mwenye akili timamu wote, mbona kila siku nakushusha thamani wewe? Mbona kila siku sikuelewi wewe? Hivi unajua thamani ya mzazi kweli? Nilivyokuwa nakwambia twende tukamtafute babako, wewe ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa hata unajigusa? Ulikuwa unasemaje babako yuko kwa kimada? Kumbe mke wako kamteka. Nilianza kukugusia gusia hapo ukaanza kama vile kimba limekubana. Sasa hivi unataka kusema nini? Na uso wako umeutandaza kama chapati ambayo imekosa mafuta. Unataka nini wewe? Mna yule mwenzako wewe upo ubuyu, manake wote sare sare. Wote mna upo ubuyu. Vipi bwana? Unanipa shida gani? Mimi nilimfuatilia yule mke wako, nikajua mahali ambapo amemficha baba yako, nikaamua kumsaidia baba yako kama ambavyo ningesaidia watu wengine. Mimi naijua thamani ya mzazi, sio kama wewe Otto. Unajua nakushangaa sana.
Yaani iko kichwa umekibeba kizito, sijui kama kitu gani. Na ulivyokuwa na sura nzito, basi usi tunakuonea huruma tu, ungepewa weusi wewe. Ungepewa weusi wewe, yaani sijui hata ungekuwaje. Yaani ungekuwa kituko, kituko. Yaani mtu akikuona anakimbia zimwi si zimwi, kitu gani sio kitu gani. Otto, sikiliza nikwambie, mie sitaki kelele, nataka nipumzike mie, nishampata mzee wako. Kama unataka ukaongee naye, nenda kaongee naye, ujue mazingira niliyomkuta. Umesikia wewe? Tena ulitakiwa ukae hapa uniletee na maua, uniletee na zawadi kwa kukukombolea mzazi wako, kwa sababu thamani ya mzazi huijui. Wewe kwa kunyima mali tu na wakataa wazazi wako. Kwani wewe huwezi kutafuta za kwako? Mtu mzima kidume kizima umekaa unalilia mali za baba, mali za baba. Wewe ulishai kusikia wapi? Na ubongo wangu huu mdogo, Fatuma Kibadule, najua kabisa mtu aweza akapewa mali mwingine akaja akazichukua. Unazichukuaje? Wakati babako ameandika kwa akili timamu na mamako ameandika. Wewe si ndio ulisema ulimfukuza mamako? Wewe ni mwenye akili timamu kweli? Unawezaje kumfukuza mamako kwa kuambiwa na mwanamke? Mama ambaye amekubeba tumboni miezi 9, unajua uchungu alioupata na wewe? Mimi ningekuwa mamako ningebana hilo kichwa litoke mawimbi mawimbi wakati najifungua wewe. Mr. Sam, karibu sana. Nimefurahi kukuona Joseph Enterprise. Na nilikuwa nakusubiria kwa muda sasa. Na afadhali umefika mapema ili tuanze mapema kikao chetu. Karibu sana. Jina langu naitwa Zawadi na ni finance manager mpya hapa Joseph Enterprise. Nafurahi sana kukufahamu na karibu.
Oh, thank you. Joseph Enterprise imejaa warembo. Sijui Joe huwaga anawatoa wapi warembo, yaani kampuni inapendeza. Na Zawadi, nimefurahi kukuona Joseph Enterprise. Najua a new finance manager ni a new beginning, a new life ya hii kampuni. Kwa unajua mambo yataenda vizuri zaidi. Na by the way, nimekuja ili tuweze kudiskasi hiko kikao, lakini let me introduce myself. Jina langu naitwa Samuel, but wamezoea kuniita Mr. Sam. So vibaya ukaniita hivyo, utakuwa ukosei. Kwa hiyo tunaweza tukaanza, but we ni mzuri, you're very beautiful, very very beautiful, very. Unaoga maji gani wewe? Ni haya haya ambayo wengine tunaoga ama ni mengine? I'm sorry for asking, lakini uzuri wako umenivutia kidogo.
Oh, wow, Mr. Sam. Thank you. Sikujua kama ni mrembo kiasi cha kutatanisha macho yako. But thank you. Tunaweza basi tukaenda kuanza kikao chetu kwa sababu mgeni ambaye ulikuwa unasubiriwa ni wewe tu pekee. Kwa hiyo nikukaribishe, nifate tuende tukaanze kikao chetu. Bosi, umeniita, nimekuja kukusikiliza bosi wangu. Ulikuwa unasemaje bosi? Labda kuna kitu ambacho unakihitaji niweze kukuletea, ama ni kazi unataka uniagize? Nimekuja kukusikiliza bosi. Gabriela, huyu rafiki yako ana matatizo gani eh? Umewahi kumchunguza Victoria? Ana shida gani? Hajawahi kuwa na wanaume? Mbona anapaparika namna hiyo eh? Mara wakati mwingine anamtega Dorian hadi aibu, mara afungue kifungo, wakati mwingine kavaa sijui kisketi kifupi apandishe, mara sijui aangushe mafaili aokote. Jamani, hizi design gani jamani eh? Dorian amenitaka nimfukuze kazi. Sasa sitaki kumfukuza kazi, kwa hivyo nataka uzungumze naye kwanza. Yule ni mwanamke mwenzetu, yawezekana akaweza kubadilika, labda kuna kitu ambacho anapitia, ndio maana sijataka kumfukuza kazi moja kwa moja. Swala la mapenzi hapa ofisini ni marufuku. Kufanya vitu vya kikahaba hapa ofisini sitaki. Fanya kazi yangu unapokuwa ndani ya ofisi hii. Ukitoka nje ya ofisi hii unaweza ukaja ukafanya kitu chochote kile na wala hata nisijali, lakini hapa ofisini nataka watu waadilifu. Sasa nimekuita Gabriela kwa sababu najua nyinyi huwa mnazungumza sana. Zungumza na Victoria, mwambie bosi hapendi ujinga wake ambao anaufanya hapa ofisini. Tabia za kikahaba ofisini sitaki, na nitakapomuita hapa next time atajua mimi Shanteli ni nani, kwa sababu mimi sipendi mchezo, sipendi mtu anayefanya mchezo katika ofisi yangu. Jasho nililotumia hapa ni kubwa, Gabriela, unaelewa? Sasa mtu anakujaje kuniharibia hivi? Kama ameanza haya kwa Dorian, anaweza akaja mgeni mwingine akaanza kumfanyia vitu vya namna hiyo, tutaelewekaje sisi? Hayo ndo maadili ya kazi? No, naomba uzungumze naye.
Bosi, nimekuelewa, lakini hata mimi kweli namuona amebadilika. Na mimi ninachokijua kuhusiana na Victoria ni kwamba alikuwa na mpenzi wake, na huyo mpenzi alimuumiza sana. Kwa hiyo alikuwa anahisi kama yule ndo angekuwa mume wake angeenda kumuoa. Kwa hiyo ndoa haikufanyika, tayari walikuwa wameshachanga michango na aliishia hivyo, ilibidi warudishe michango, na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza. Kwa hiyo nahisi anatafuta mahusiano ya kuweza kumuumiza ule mpenzi wake, lakini usijali bosi wangu, nitazungumza naye, wala ondoa shaka kabisa katika hilo. Sio tabia nzuri na haipaswi kuwa hivyo. Nimekuelewa.
Polisi, kimbiza gari, kimbiza gari. Wamenipa sumu, wamenipa sumu. Amina, hebu wacha kunisumbua mimi akili. Kwani ukifa una faida gani wewe? Kama uliweza kumuua mtoto wako, kwa nini na wewe usife? Angalia sasa watu wanavyokuvizia, wanataka wakumalize. Na nakwambia sasa hivi watakuua, watakuua. Wamekupa sumu. Na wewe unapenda sana kufakamia fakamia vitu kiajabu ajabu. Kwani ungekaa bila kula ni nini shida? Angalia sasa unavyonikimbiza sasa hivi usiku yote hii. Yaani nakupeleka wewe ukatibiwe. Lakini si tayari mwenzako alikojoa mkojo ukanywa. Mkojo si unakata sumu? Mbona unapiga kelele? Wewe ungekuwa hivyo kweli? Jinsi ambavyo ulivyokuwa unatoka mapovu. Wacha kunisumbua. Yaani nakupeleka hospitali tu nikaangalie hiyo sumu kama imekuathiri ama vipi. Lakini sio nakupeleka hospitali eti kwa sababu sijui nakupenda sana Amina. Wewe ni mfungwa na utatumikia kifungo chako. Na ukikaa vibaya wanapita na wewe. Sisi kazi yetu kuzika, kuita ndugu zako na kuambia nenda mkazike. We bibi, unakimbilia wapi jamani? Tum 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 tum. Watu wameingia kwenye kikao, wameenda kudiskasi mambo yao. Kizungu kule mama, kizungu. Wewe unaelewa kizungu kweli bibi? Wa miaka 47 wewe ungetakuwa wewe nyumbani sasa hivi unasugua vyombo. Unaenda wapi? Nimeambiwa kule asiingie mtu yoyote. Kule kwenye kikao asiingie mtu yoyote. Wewe sasa utadiscuss nini na wale wawekezaji? Umesoma? Hujasoma. Kuna kitu chochote unakijua? Hakuna unachokijua. Ukija ofisini wewe ni kukaa tu kule ndani kama banda la ng'ombe. Yaani umekaa tu huko utasema unaangalia ng'ombe sasa ziweze kula majani. Na shangaa unakimbilia wapi? Unaenda wapi? Alafu huo mkurukuru umevaa. Hivi wewe bibi unakumbuka kule kuna dorante? Mbona unanuka kikwapa namna hiyo jamani? Na hilo sketi la karne umevaa la nini leo? Sikiliza nikwambie, wacha kutafuta matatizo. Yaani HR atakufukuza kama mbwa mzee. Unaenda wapi? Hebu rudi. Rudi bwana. Wacha kusumbua akili za watu. Hapa ni ofisini. Kuna taratibu inabidi zifuatwe. We jidai dada. Umemaliza? Umemaliza na kuuliza. Naenda huko kwenye kikao. Mimi ndo bosi sasa hivi, wanatakiwa wanijue. Hata kama nitaongea kwa kilugha chetu. Alafu we mtoto, wacha kunitolea maneno yako ya kashfa. Unajua nina kashfa yako, naweza nikaenda kukushtaki polisi. Ulimpa mtoto wa Joe sumu. Umesikia wewe? Wacha kujidai mwerevu sana. Usifikiri sikujui. Ha? Wewe. Na aliyekwambia kwamba nisiingie kwenye hicho kikao, hata nikuta pale kwenye kikao, alafu nione namna gani ambavyo ananitoa. Mimi Joyce anafikiria naweza kacheza na mimi. Mimi huwaga sitishiwi na wala sitaniwi taniwi. Mnafikiri mnaweza mkaniendesha kwa sababu wewe ni watoto wadogo wajuzi, mmefungwa nepi na machupi ya mkojo haya yanaitwa mapampas. Sisi tumevaa zile bambino zile za karatasi mfuko. Wewe